Hujambo mtazamaji, Mchungaji Faustin Munishi katika habari zetu za leo. Tunazungumzia kuhusu imani. Kwa imani yote yawezekana kwa mwaminio. Imani ni nini? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maneno haya yanapatikana katika kitabu cha Warumi sura ile ya 10 mstari wa 17. Pia Yesu akawaambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Maneno hayo yako katika Injili ya Marko sura ile ya 9 mstari ule wa 23. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Maneno hayo yako katika Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari wa 17. Mpendwa msikilizaji wangu, tunapoongea kuhusu imani ni vizuri tukajiuliza maneno haya. Mungu ni pawa iwezayo kututendea yote tunayohitaji maishani. Imani yetu ndiyo waya ya kutuunganisha na pawa hiyo ya Mungu, tupokee tunayoyahitaji kwa Mungu. Pawa au uweza wa Mungu hautuvamii kwa lazima, bali ni kwa imani zetu ndizo zinazochukua miujiza yetu kwa Mungu. Unahitaji nini kwa Mungu? Unganisha waya yako, yaani imani yako, ishikanishe na pawa ya Mungu, upokee kutoka kwa Mungu. Yesu akawaambia wale vipofu, pokeeni kadiri ya imani yenu, na wale vipofu wakapona. Unaona hapa Yesu hakutumia imani yake kama Mungu kuwaponya wale vipofu. Badala yake aliwauliza wale vipofu, mwataka niwafanyie nini? Wakamjibu wakasema, Bwana, tupate kuona. Yesu akawauliza, je, mnaamini naweza kuwafanyia hayo? Wale vipofu wakasema, Bwana, tunaamini. Na Yesu akawaambia, kadiri kulingana na imani yenu pokeeni. Wakawa wazima. Walikuwa wazima kutokana na imani yao. Imani ya kipofu ndiyo iliyompa uponyaji, siyo imani ya Yesu. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Hiyo iko katika Injili ya Mathayo sura ile ya 9 mstari wa 29. Basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hiyo imeandikwa katika Waibrania sura ile ya 11 mstari wa kwanza. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Msikilizaji wangu, unaumwa, ni mgonjwa, tarajia kuwa kwa imani utapona, uanze kujiona ukiwa mzima. Kwa nini? Kwa sababu imani ni bayana ya mambo yanayotarajiwa yasiyoonekana kwa macho. Huna gari, lakini kwa imani ona gari yako kwa macho ya kiroho. Amini tu inatosha, sio ujaribu kumuonga Mungu na pesa ama vitu. Hapana, amini. Imani ndiyo waya yako ya kuchukua vitu kutoka kwenye pawa ya Mungu. Imani yako nguvu yake ni kubwa kuliko pesa zote duniani. Ni imani pekee iwezayo kutufanya tufurahi mahali ambapo tulipaswa kuhuzunika. Stephano alipigwa mawe, hakuona mawe, bali alielekeza macho yake mbinguni akamwona Yesu akiwa ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Shetani alipokuwa anampiga mawe Stephano, Stephano hakuangalia yale mawe. Yeye aliangalia mbinguni akamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Baada ya Stephano kumwona mwana wa Adamu mbinguni na akajua yale mawe yanamwelekeza mbinguni, yeye alianza kufurahi moyoni, akawasamehe waliokuwa wakimpiga, akasema, Bwana wasamehe, maana hawajui walifanyalo. Akaangalia mbinguni, akaelekea kule alikokuwa akielekea. Mtazamaji wangu, unaweza ukawa na matatizo. Tafadhali usiangalie matatizo, angalia mbele, utaona mbingu zimefunguka kwako. Na ukiona mbingu zimefunguka kwako, utawasamehe wale wanaosababisha matatizo yako. Stephano akaangalia juu, akaona malaika na Mungu na Yesu Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yeye akaanza kwa imani kujiona akiwa mbinguni. Una majaribu? Usihuzunike, tizama mlango wa kutoka kwenye majaribu yako, kwani Mungu anasema pamoja na majaribu au mateso, yeye ataweka na mlango wa kutokea. Stephano alipoona mlango wa kutokea, aliwasamehe waliokuwa wakimpiga mawe, kwani utukufu wa kule alikokuwa akienda ulizidi maumivu ya kupigwa mawe. Yacheke majaribu yako na wasamehe wanaokutesa, kwani utukufu mbele yako ni mkuu kuliko majaribu yako. Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa mumuoni sasa, mnaamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu katika kuupokea mwisho wa imani yenu, yani wokovu wa roho zenu. Maneno hayo yameandikwa katika waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 6 mpaka ule wa 9. Hayo ndiyo maneno ya siku hii ya leo. Tujikaze, tuamini, tujue imani ndiyo mkono wa kupokea miujiza yetu kutoka kwa Mungu. Imani yako kwa Mungu ndiyo itakayokupa mahitaji na miujiza yako kutoka kwa Mungu. Sio kumuhonga Mungu kwa kununua baraka za Mungu kwa miujiza kwa pesa. Hapana, ni kuamini. Amini tu, yote yawezekana kwake aminie. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, katika jina la Yesu, mbariki mtazamaji wangu anapoamini na kukutegemea wewe kwamba utamtendea yale yote anayoyahitaji kwa imani, na yaweza mambo yote katika Kristo anayenitia nguvu. Haleluya!